Yes, mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Maestro Lens. Tuko na Sabra Mami the Brand, mke halali wa Isihaka. Leo tumekutana naye, tunapiga story kuhusiana na maisha yake, biashara na vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye. Sabra, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Kwanza, Sabra Mami the Brand inaendeleaje? Maana naona kila siku zikienda nazidi kukua.
Iko poa, alhamdulillah.
Iko poa. Kuna mtu maybe anaisikia Sabra Mami the Brand sasa hivi. Hebu tumueleze Sabra Mami the Brand inahusika na nini na nini na nini?
Sabra Mami inahusika na vitu vingi sana. Yaani ukizungumzia Sabra Mami unahusisha kila kitu kinachohusiana na fashion, stylish, na kila kitu kuhusiana na mavazi ya wanawake yoyote yale ndio ambayo yanahusika na Sabra Mami the brand.
Lakini sana tunaona vijora.
Vijora vingi, yani wengi huwaga wanapenda kuvaa vile ambavyo mimi navaa. Mavazi yangu makubwa sana madira na magauni. So kile ambacho mimi na wewe unapenda au yeye anapenda ndio kitu ambacho mimi nakiuza na yeye avae apendeze kama mimi.
Sabra, kweli tumekuona huko katika maadili ya kuvaa magauni, unapenda sana kujistiri. Labda kabla ya kukufahamu Sabra ambaye tunakuona, ulilelewa kwenye mazingira yapi mpaka ukawa huyu Sabra ambaye tunakuona sasa hivi?
Ya dini sana.
Dini sana. Unapenda sana taarabu, unapenda sana kusnap ukiwa na taarabu. Ni nini pale? Ulitamani siku kuwa mwimbaji wa taarabu ama uliwahi kuwa mwimbaji wa taarabu ama ni nini?
Mimi nimesoma sana chuo, madrasa. Nimesoma sana. So kuna kitu ninacho. Hata chuo wenzangu nilikuwa napewa kipaumbele kwenye kuimba kaswida. So mwalimu wangu wa chuoni wakati niko form 2, form 3 alikuwa amebase sana kunifundisha tone za music wakati niko chuo, maana yake kwamba kuna bayati, kuna siki, kuna nini, zile tone zote za Kiarabu za sauti ndio nilikuwa nafundishwa mimi. Kwa hiyo nikawa najikuta kwenye nyimbo za taarab nyingi za zamani wanatumia ghaning zile ambazo mimi nazipenda. That's why ukinikuta naimba, siimbagi bongo flavor mara nyingi, lakini napenda kuimba taarab za zamani sana.
Ndio maana hadi mume wako sometimes una snap naye pia amezikariri nyimbo.
Kwa sababu akilala namuimbia.
Unamwimbia. Unapenda sana kumwimbia wimbo gani?
Mazoea yana tabu.
Kuna siku pia niliwahi kumuona Isihaka na snap wimbo wa taarabu, sichagui sibagui sijui.
Atakayemzika asimjui ya. Yaani Isihaka anajua nyimbo nyingi sana cause tumekutana kwenye hayo mazingira wakati wa boyfriend na girlfriend. Tulikuwaga tukikaa hivi usiku labda before hajalala anaweza akanipigia simu nikamwambia naweza kuimba. Akanambia anaweza akanambia niimbie, hebu niimbie, so namuimbia. Kwa taarab nyingi za kizamani Isihaka kazijua kupitia mimi.
Umesema kipindi cha uchumba. Kabla ya kuoana na Isihaka labda umekaa kwenye uchumba naye kwa muda gani?
Miaka 5,
Miaka 5. Na baada ya kuingia kwenye ndoa sasa hivi ni miaka mingapi?
miaka 6.
Miaka 6. Sabra, ulificha sana ujauzito wako kwa kutaka watu wajue, baadaye tukagundua tayari umejifungua. Kwa nini ulificha na baadaye ukaja ukatuwekea wazi? Na ulipotuwekea wazi ilikuwa kwa furaha sana na kuposti picha kila siku.
Kwanza nirekebishe hapa. Mimi nimeolewa na Isihaka 2013. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nahisi tutakuwa tuna miaka 9. Kwenye mahusiano tumekaa miaka 5. Aya, nijibu hili swali lako ambalo umeniuliza kuhusiana na kwamba kwa nini nimeficha mimba. Mimi naona mimba sio kitu cha kutangaza. Mazingira yanayonizunguka si rahisi mimi kutangaza mimba. Na sikuona kama ni fashion, sikuona kama ni kitu kizuri ambacho mimi naweza nikakitangaza, kwa sababu kwanza ilikuwa haijifichi kwamba ingeonekana, lakini ukiweka kwenye upande wa pili, yani nilikuwa na furaha ya kupitiliza. So nikawa nahisi ile furaha nikumbatie mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ananijua mimi najisikiaje. Japokuwa ndani ya carpet kuna kitu ambacho kinaendelea. Inshallah atakuja kujua ni nini, lakini sikuwa tayari kuionyesha mimba yangu.
Uli mtoto wangapi na Isihaka?
Isihaka ana watoto tayari, nimemkuta nao.
Yaani
Ana mtoto mmoja wa kiume anaitwa Fahad, na wa kwangu mimi hapa anaitwa Batsam, na mwingine yule kule anaitwa hivyo ambavyo mnavyomjua Balkisi. Kwa hiyo tuna watoto watatu na mume wangu.
okay.
Wewe na yeye ndio kwanza mmepata mtoto mmoja. Okay, Sabra, ningetamani hichi kukitaka kukijua na wewe labda kipindi kwanza, kabla kukuuliza ile swali nataka kukuuliza. Tokea umeona na Isiaka, Isiaka alishaye kukuacha ama wewe ukaondoka ukakaa mbali na Isiaka?
Mimi na Isiaka hatuwezi kuachana biidhnillahi karim, kwa sababu tulipotoka ni mbali sana. Mimi niko na Isiaka, ningempa yoyote ambaye anamtaka kipindi ambacho mimi niko na Isiaka asingemtaka kipindi kile. So mimi niko na Isiaka kabla sio Isbaha Entertainment au sio Isbaha. Niko naye huko. Kwa hiyo mimi na yeye kuachana apende Mwenyezi Mungu, lakini sio binadamu wa kawaida.
Okay, kuna kipindi maneno yalikuwa mengi Instagram kwamba Sabra ameondoka nyumbani, sijui ameenda Kimara, ameachwa, sijui na nini. Kipindi kile kulikuwa kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Mimi sijawahi kuachwa na haitakaa kutokea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kuondoka kwani mimi nakatazwa kwenda nyumbani kwetu? Labda na kama ndo nilikuja kuolewa niliambiwa kwamba hauruhusiwi kurudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo nikirudi narudi nyumbani kwetu, manake narudi kupumzika nyumbani kwetu. Nikishajikuta kwamba nimechoka kupumzika nyumbani narudi kwangu.
Kipindi gani ambacho Isiaka labda aliweza kukuweka kwenye wakati mgumu kiasi kwamba ulikuwa ni wakati mgumu kwako tokea mmekuwa kwenye ndoa?
Mimi Isiaka hajawahi kunipitisha kwenye wakati mgumu. Sikumbuki kama alishawahi kunipitisha kwenye wakati mgumu.
Isiaka alioa, maybe aliwahi alikuweka kitako akakuelezea kwamba sasa nataka kuoa labda hivi, au ulishtukia tu Instagram tayari ndoa imefungwa?
No comment.
No comments. Sawa, alioa kipindi ambacho yuko na mke wake, tulikuwa tunaona Instagram, Snapchat, picha. Kilikuwa kinakupa wakati gani kipindi kile?
Fresh tu. Kwa si mtu anakuwa anajisikia fresh, sikuwa naumia.
Ulikuwa unaumia. Na ulikuwa kipindi anakuja kwako, lakini ulikuwa hauoneshi nawe kusnap wala nini kipindi kile. Nini kilikuwa?
Sio maisha yangu. Mimi nilikuwa sipendi hizo drama. Even now mimi sipendi. Ukiniona nafanya ujue nafanya tu kwa labda kwa raha zangu nimeamua. Lakini sio mtu wa hivyo hizo drama. Mimi sio.
Inasemekana kuna baadhi ya watu wanaongea kwamba Isiaka labda alioa kwa sababu alikuwa anataka umaarufu, anataka attention, watu wamfahamu zaidi, na mke wake Sabra pia naye anatumia hii kutaka kupata umaarufu zaidi. Hebu waweke sawa watu ambao wana hizo fikra.
Yaani kwanza labda nimzungumzie Isiaka. Isiaka sio mtu ambaye anayependa umaarufu. Kwanza nyuma ya hapo alikuwa anajulikana. Sasa hivi imekuja tu kumboost kidogo, si sana. Lakini pia mimi sikujulikana eti kwa sababu Isiaka kaoa. Mimi nilikuwa najulikana before. Duka langu lilikuwepo nyuma ya, ila tu watu wametaka kunijua maisha gani ambayo naishi kwa sasa hivi. Umeniuliza na nini tena?
Na kingine kwamba na wewe pia umepitia huko huko kutaka pia umaarufu kupitia Isiaka.
Mimi sipendi umaarufu kupitia Isiaka. That's why ulinikuta nimenyamaza kimya. Ndio hivyo ambavyo nipo. Mimi sitaki umaarufu kutumia kwa mtu. Kwa sababu dream za kujulikana kama zilikuwepo zilikuwepo zamani. Sabra Mami haikuwepo leo wala jana wala juzi. Ilikuwepo muda na muda na muda. Wanaonijua wanajua kama Sabra Mami ipo na itaendelea kuwepo. Haikui kwa sababu ya mtu fulani. Inakuwa yenyewe, inajibrand yenyewe. Hivyo.
Okay, Sabra, Isiaka ni mwanaume wa aina gani ukiwa naye?
Jamani, mzuri, mcheshi, ananifurahisha, nampenda sana.
Kuna mtu anamtamani labda Isiaka
Chukue, amchukue.
na akimchukua
Ananitaka nirudishia tu yule wa kwangu.
kwa hata akienda lazima atarudi.
Hapa ndo kwake. Yule ndo shetani na huyu ndo mbuyu wake.
Ete. Kama kuna mtu alijitapa alimchukua, namwambiaje?
Mwache amchukue, endelee kumchukua. Sina cha kumwambia.
Okay. Sasa hivi labda kuna siku inaweza kutokea ukasema sasa hivi sitaki kumposti Isiaka, sitaki kumweka mbele za watu Isiaka, nataka mapenzi yetu yawe siri.
Siwezi kufanya siri kwa sababu mi sio hawara, mi sio mchepuko, mi sio mwanamke wa ovyo, mi sio mwanamke ambao labda naweza nikasema naogopa kujiweka nyuma. Nitamweka hadharani mume wangu. Kama iliwezekana kuwekwa hadharani, nitamweka hadharani. Kama anaonekana afichwe, nitamficha. Lakini sina haja cha kuficha, maana namficha nini wakati kila mtu anamjua kama yule ni mume wangu. So wasione nafanya eti kwa sababu nyuma kuna mtu aliwahi kufanya ndio maana mimi nafanya. Mimi nafanya kitu ambacho najisikia. No one can force me. Hamna mtu ambaye anaweza akaniforce. Eti fanya hivi Sabra, amka, fanya hivi, fanya hivi. Nafanya mimi kama mimi. Na wakati nafanya hivyo, akaunti yangu mimi na share na mume wangu. Kwa hiyo kabla sija post, yeye huaga anapitia, inafaa. A post baby, anaposti.
Okay. Baadhi ya watu wanasema kwamba kidogo kidogo mlipitia kwenye hitilafu za mapenzi na mahusiano, then sasa hivi Isihaka amerudi, umekuwa na mbwembwe sana tofauti na hichi kipindi cha katikati. Kwa nini?
Si tuna mbwembwe siku zote, kwa wanaotujua wanajua. Ila tu sasa hivi dunia ndio inajua baada ya kuanzishwa hii mambo ya Instagram na nini nini, ndio watu wataona ya umo, lakini mimi na mbwembwe na mume wangu zamani tu. Kwa sababu wabongo na mambo na mbwembwe.
Kuna mtu yuko kwenye ndoa kabisa, alafu anasema sitaki kumposti mume wangu, sitaki kumweka mtandaoni mume wangu.
Hayo maisha yake siwezi kuingilia.
Okay. Mlikuwa mnagombana nini? Mnarushiana maneno sana na QueenDarleen. Kulikuwa kuna nini?
No comment.
No comment. Nasikia anadai talaka sasa hizi.
No comment.
Ushawahi kuisikia hiyo?
No comment.
Instagram umeona lakini?
No comment.
No comment. Hivi mnatamani Isihaka mzalie watoto wangapi?
Jamani, dunia nzima, kama kuna idadi ya dunia nzima kuna watoto wangapi? Ndio watoto ambao nitakaomzalia mume wangu. Kwa sababu simkinai, simchoki, nampenda sana. Popote alipokuwepo, ajue mimi hapa nampenda na anajua hivyo.
Na uko peke yako.
No comment.
Kuna mtu pengine anasema na mimi wa Isihaka, huyo Sabra wacha tumuone.
Okay. Akiwa kwake atakuwa wa kwake, akiwa kwangu ndio kwangu.
Kuna mtu anatamani pia kuolewa na Isihaka.
Mwache olewe. Mwenyezi Mungu kajalia, ameteremsha rehema zake kwamba sheria ya wake wa kuolewa kwa Waislamu ni 4, mathna thalatha wa arba. Kwa hiyo anayetaka aje, bado hatujatimia. Sijui tuko namba ngapi? Tuko namba ngapi kwetu wewe?
Namba 4 mwisho.
Sasa hivi tuko namba ngapi?
Sasa hivi mko namba 2.
Basi amwambie aje.
Sawa, Sabra Mami kwa ambaye hamjui, Sabra Mami ni mtu wa aina gani na yupoje?
Mcheshi, mcheshi, mpole, sio mwongeaji, charming. Ukija unapokuja mimi nakupokea kwa unapokuja. Ukija unanivimbia lazima na mimi nikuvimbie. Ukija unataka kuniona mimi Sabra Mami, mimi Mswahili, nimezaliwa Uswahilini. Kwa maana yake naishi hivyo. Alafu mimi niko katika misingi ya dini kwa watu ambao hawajui, ila situmii kama dini adhabu ama fimbo ya kumchapia mtu mwingine. Mimi naishi maisha yangu, siishi maisha ya mtu. Niko katika misingi ya la ilaha illallah Muhammad Rasul. Kwa hiyo kile kitu ambacho najifeel leo nafanya, nafanya. Kile kitu ambacho sijisikii sifanyi. Kwa hiyo Sabra ambao wanamuona, na unaweza ukaambiwa Sabra iko hivi na hivi na hivi na hivi, ukanichukia sana kwa maneno yale ya kuambiwa, lakini I swear for the